Upande wa Young Africans hivi sasa inasemekana lile gusa achia twende kwao, Sead Ramovic huenda akarejea tena ndani ya kikosi cha Young Africans kuja kuchukua nafasi ya mwalimu Romain Folz. Kwako hii unaizungumziaje?
Kwani Folz hawafai? Maana timu hizi zinachanganya. Kwani Folz kafungwa?
Hajafungwa.
Sasa wamtaka kwa sababu gani? Au ndio pigusa acha achia tuende kwao hamna.
Wanakwambia mpira sio mzuri, hawapati burudani.
Yaani kwa bana mimi hata sijui nisemeje mwanangu. Wao hata wakimrudisha mwalimu, unajua ngoja, unajua watu waelewe. Hao walimu wote wawili waliopita hapa tangu wameondoka Nabi, wote wanatembea na nguvu ya Nabi, mimi nakwambia. Ile project ilikuwa ya Nasri Nabi. Ndio alikuwa na mwenye ile project yake ile kabisa. Umeelewa?
Ndio.
Hao walimu waliokuja hapa juu wote hapa, at least huyu Kipala alokuwa nani? Alokuwa Singida.
Gamondi.
Gamondi yeye kidogo ana vitu vyake naye alikuja kuviongeza kwenye klabu. Lakini nguvu ya Gamondi na yule aliyepita Nabi, hao ndio walikuwa na mfumo halisi wa klabu ya Yanga. Yaani wao ndo nani Nabi alitengeneza mfumo ukaja ukakaa, akaondoka ameuacha, na nani naye Gamondi akaja akatembea nao, naye kuna kitu akaja akakiongeza kwa kimekaa pia. Lakini hao wengine hawa wanaokuja juu wote wanatumia nguvu ya wale jamaa waliotoka nyuma. Umeelewa? Hawa wanatumia nguvu, na ndio maana unaona Yanga kama wachezi vizuri sasa hivi kwa sababu kuna watu kama wapya wameingia watatu wanne. Umeelewa?
Ndio.
Wameingia kama watatu wanne wapya. Sasa kuja kutembea na mfumo ule uliotengenezwa, msingi uliotengenezwa kule nyuma, hawaupati, haupo. Kwa hiyo watembee na hizi kama walio wengi waliokuja mwaka huu.
Ndio.
Inabidi yeye mwalimu ndio atakiwa atumie nguvu zake, atumie experience aliyokuwa nao kutaka kuwatengeneza waingie kwenye huo mfumo ambao upo kule nyuma. Waje na wao waingie, waendelee nao.
Ndio.
Sasa inaonekana kama akashindwa. Umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa kupata ile nguvu iliyokuwa awali ni ngumu, na ndio maana hata Yanga wenyewe wanaona juzi nimeona wanamuimba mwalimu watu, sasa sijui walitengenezwa wale watu, hatumtaki mwalimu. Mimi nashangaa siku mbili tu hamumtaki mwalimu vipi?
Unajiuliza. Ni mapema sana.
Siku mbili tu watu, mapema mno. Mapema. Mapema sana bwana. Uweze mechi mbili sio mitano unaanza kumuimba mwalimu na hajafungwa, hajapoteza. Mechi moja tu amesuluhu ile ya ligi mnaanza kupiga kelele.
Wanasema mpira waliouzoea haupati.
Mwalimu mpya sasa, na hivyo ninavyokuambia huyu mwalimu ni mpya, inabidi wamvumilie atengeneze yeye kwake, sio yale ya watu waliowakuta nyuma. Na nambao mwalimu mzuri sana kwenye kuchora kwenye nani, kwenye ubao. Nasikia hatari, anataka yale anayotoa pale aingize watu kwenye vichwa vyao, kindo mtihani sasa unapokuja hapo.
Ali, wiki iliyopita scout ya wekundu wa Msimbazi Simba amemwaga manyanga bwana.
Inatosha na
Amesema amejiuzulu.
inatosha. Ametuhudumia kwa muda. Inatosha, na sisi tutafute mtu mpya tena aje aendeleze alipoishia yeye. Amefanya kazi ya kutosha.
Ndio.
Mimi binafsi sina cha kusema kwake. Nakubaliana alichokisema ni sahihi kabisa. Unajua kwenye mpira usisubiri mpaka ufukuzwe. Watu hawataki ondoka, hufai. Kama hivi unaona bana, hapa inatosha, hapa nimetengeneza, hapa natosha, ngoja nikae pembeni. Basi ruksa, unakaa tu pembeni, unaacha watu wengine hawaje kuja kuangalia hatima ya klabu vipi inaenda.
Ndio. Kwako wewe unaona bora alivyoenda
Sawa. Yani amekaa miaka mingapi? Amekaa muda gani?
kwa muda, lakini ameondoka na malalamiko.
Sasa malalamiko binadamu huwezi kukosa. Yaani sisi binadamu Mungu alivyotuumba naturally huaga haturidhiki. Yaani whatever itakavyotoka, ukiondoka tu utapata stories za kujaza kusema. Yeah, zipo.
Young Africans.
Mimi kuna maneno nimeyasikia ameyazungumza Khalid Aucho. Sasa kuyasema hapa. Kakaa kwa muda gani Yanga?
Bongo.
Kafanywa mambo ngapi, mambo mangapi Khalid Aucho? Kaondoka hapa, kaondoka na lundo la maneno
Anasonona.
moyoni. Wewe unajua basi tu.
Ana dukuduku.
Analo, ngoja kutana naye ndo utamjua. Wewe subiri. Anasema mengi huko. Mimi sinaye mdogo wangu kule. Yanasema mwenyewe huko, yani siku atakakutana Simba na Yanga kutana wale jamaa. La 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 la. Moto utawaka.
Ah.
Nakwambia chukua hiyo ishi nayo.
Sasa nyinyi ndio mnasemaga wale baba.
Wewe subiri, ngoja wakutane. Wale si wameondoka kwa kule. Ile ndio utaikuta siku hiyo. Sasa ndio utaiona. Tenki ile limekasirika, limekakata na baba leo ya. Kazi itakuwepo na wachezaji wale. Wewe ngoja utakuja uone.
Kwani Young Africans hawana wachezaji wazuri?
Mungu atupe uhai. Wewe. Hivi ushaona jamaa anapocheza sasa hivi wale?
Unaosha na Musa Bala Conte katikati pale.
Ndo nini bwana, sasa ni mchezaji bwana, wewe simuona yule. Sio kawaida kabisa yule mchezaji yule.
Ah.
Sasa utamfananisha na Diaucho yule?
Kwa Bala Conte na Haji.
Wewe hebu wewe nikuulize, sawa watu? Diaucho na Balakonte sawa? Wewe nijibu mimi.
Mimi nimekuuliza wewe
Nataka wewe nijibu. Kwa sababu ya Aucho namjua, huyo Balakonte umemuona mwaka huu. Sawa na nani? Na Aucho.
kama mwalimu anamtumia Andabwile, mimi ni nani sasa?
Hayo majibu hayo. Hayo majibu sasa hayo.
Lakini si mlimtaka
Nani? Ile chugi la mwana Wazalamu wanasema ile. Akia Mungu mimi nakwambia, sisi tuko tunamtaka huyu.
Alassane.
Anopiga miguu yote ile. Ukileta huku kama huku, ukileta huku kama huku. Hiyo ndio tunamtaka sisi, tuko tunamtaka sisi, sio yule.
Lakini si mechi kadhaa tu bado hapa.
Bado ni kweli bado, lakini mimi simuoni kama atakuja kuprove. Wallahi wa billahi mimi nakwambia. Tupo hapa tuombe Mungu. Yule wa kawaida.
Unamwapia Bala Conte.
Na mimi nakwambia.
Atakushangaza.
Amna. Mimi nakwambia. Wa kawaida mno. Sasa angalia ndi nani Andambwile anachukua na. Atakuja kuprove lini huyo? Aseme sasa lini kama kwa pia kinaanza Andambwile.
Ah.
Azawe uoni.
Umuone akitoboa.
Wapi atoboi mkato baadaye mimi nakwambia yule.
Wallahi billahi.
Wallahi wa billahi wa taala yule hamna kitu. Mimi nakwambia tuombe uhai.
Tuombe uhai.
Msingi namba moja huu kwako wangu na mdogo wangu hapa huo umesimama sawa sawa. Tutakutana, tutakuja uniambie bwana ulichokisema ni kweli.
Kweli kabisa.
Nakwambia.
Ndugu yako bwana Haji Manara hapa katikati walimzushia balaa. Alisema
Walisemaje?
kaweuka.
Sasa haja kama kitu kimoja. Mimi kuna siku si wewe si nani aliniuliza nikasemaje? Haji shughuli yake fanyaje? Imeisha. Si umeelewa? Haji shughuli yake ilishaisha. Yaani hamna kitu. Na yeye amejiongeza, amekimbilia kwenye siasa, amefanya jambo zuri sana. Lakini huku kwenye football Haji hayupo tena. Football ya nchi hii haimuhitaji Haji, haimuhitaji yani alishatoka huku na football pia haimuhitaji.
Kashamaliza.
Kashamaliza. Yani Haji ameshamaliza. Kwa hata unayosema hayo kama alikuwa baita, alikuwa yani hiyo yote yanawezekana.
Shukrani sana.
Haya dada.